Go.
Kinaishia kwako. Wewe ambaye hukuanza wala hautakwisha, wewe ambaye ndio huo mwanzo na ndio huo mwisho. Asante kwa neema yako na uaminifu wako. Tunakurudishia wewe heshima na utukufu, sifa na enzi, vyote ni vyako e Bwana, kwa maana unastahili. Hatuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakuja mbele zako jioni ya leo, tunasema e Bwana, wastahili peke yako, wastahili wewe e Bwana, wastahili peke yako. Ndio uliyetwaa hicho kitabu ukafungua mihuri yake, ukachinjwa e Bwana, ukanunulia Mungu watu wa kila kabila, lugha na jamaa na mataifa. E Bwana, uliyeshinda heshima ni zako, utukufu ni wako, enzi ni yako, na nguvu. Asante kwa neema yako. Asante kwa uaminifu. Asante Yesu. Asante Mfalme. Asante Mungu mwenye nguvu. Tunakubariki jioni ya leo tena, kwa sababu Roho wako uliyemtuma tena kwetu jioni ya leo anene nasi kila ambacho umekusudia tena saa hii, kwa neema yako na kwa sifa na utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani na furaha? Shukuru tena Bwana Yesu kwa makofi. Ninaamini kabisa Mungu ameendelea kuwa pamoja nasi na ameendelea kufanya kwenye maisha yetu kila ambacho amekusudia, na namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa tena kusimama mbele yako jioni ya leo katika kuendelea na mada ambayo tumekuwa nayo kwenye healing camp hii, na ziko siku mbili ambazo zimepita tayari kwenye hiyo mada, na tutaendelea nayo leo ya kutusaidia. Siku ya kwanza tuliangalia somo lililokuwa linasema kufunguliwa kutoka madhara ya viapo na nadhiri. Kufunguliwa kutoka madhara ya viapo na nadhiri. Wangapi wamesikia hilo somo? Wangapi hawajasikia? Haleluya! Sasa sijui nakusaidiaje, lakini tumeshazungumza maeneo mawili ya viapo na nisingetamani nirudi huko, sababu leo nataka niongee habari ya nadhiri leo na kesho. Kwa nimeshafundisha nafikiri mara mbili au tatu kwa habari ya viapo na tukaangalia na madhara yake, namna kinavyofunga nafsi ya mtu na kuleta madhara kwenye maisha ya mtu, na hatutaweza kurudi huko kwa sababu ni mahali parefu, hatutaweza kusummarize kwa muda huu tunaokuwa nao. Kwa hiyo kwa yeye ambaye haukuwepo, sidhani kama kuna CD au DVD, labda unaweza ukatafuta kile kitabu kilichobeba hilo somo. Angalau ni vitu ambavyo pamoja na kwamba vinafanya kazi inayofanana, lakini havifanani kimsingi, vyenyewe havifanani, pamoja na kwamba utendaji kazi wake unaweza kufanana kwa namna moja au nyingine.
Lakini nilisema viapo yanayowekwa katikati ya ahadi kama uthibitisho kwamba kile ulichosema ndivyo kitakavyokuwa. Kazi yake ni kufunga nafsi ya mtu na kuilazimisha ifanye kama alivyoapa. Kazi yake ni kuifunga nafsi ya mtu na kuilazimisha hiyo nafsi ifanye kama hapa. Lakini pia nikasema viapo vinawekwa katika maeneo tofauti tofauti kwa waliyeko juu yako, vinawekwa kwenye madhabahu, vinawekwa kwa watu, vinawekwa kwa familia, vinawekwa kwa ukoo. Kuna viapo vya ukoo, kuna viapo vya kabila, na hayo yote tuliyatazama. Haleluya, haleluya. Na leo nataka tuangalie habari ya nadhiri. Nataka tuangalie habari ya nadhiri. Nadhiri maana yake ni nini? Nadhiri maana yake ni nini? Nadhiri maana yake ni nini? Sasa nimeweka kifupi kabisa ili tusaidie pia. Nadhiri ni ahadi inayowekwa kwa hiari na inayodai kutekelezwa. Nadhiri ni ahadi inayowekwa kwa hiari na inadai kutekelezwa. Hiyo ni maana ya kwanza. Nadhiri ni ahadi inayowekwa kwa hiari na inayodai kutekelezwa. B yake inasema hivi: ahadi hiyo inawekwa kwa pande mbili. Ahadi hiyo inawekwa pande mbili na utekelezaji wake unategemea utekelezaji wa upande mmoja. Sasa nitakufafanulia alafu utanielewa. Ahadi hiyo inawekwa pande mbili na utekelezaji wake hutegemea upande mmoja kutekeleza kwanza kabla ya upande wa pili. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Nitasoma mstari wa 20 mpaka wa 22. Anasema hivi: Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akienda pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea sehemu ya kumi. Haleluya, haleluya. Sasa huyu ni Yakobo anaweka nadhiri. Kumbuka nimesema nadhiri ni ahadi inayowekwa pande mbili na inayodai kutekelezwa, na utekelezaji wa ahadi hiyo inategemea kwanza utekelezwaji wa upande wa pili uliowekewa nadhiri. Haleluya, haleluya. Sasa Yakobo anasafiri, anafika mahali, analala, Mungu anamtokea, anaongea naye alichoongea naye, alafu Yakobo akaweka nadhiri. Akaweka nadhiri inayosemaje? Akaweka nadhiri inayosema, ikiwa Bwana atakuwa pamoja na mimi na akanilinda. Haleluya. Si kama umeona haya maneno, anasema hivi akisema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Sasa angalia hali aliyoiweka. Ameweka nadhiri. Kule mwanzo anasema mstari wa 20, Yakobo akamwekea Bwana nadhiri akisema.
Na anasema najua hili litakuwa shahidi wa nadhiri ninayoiweka, na kila atakachonipa hakika nitamtolea fungu la kumi. Nadhiri kwa Bwana, lakini angalia hiyo ahadi ilivyokaa. Ameweka ahadi ya Mungu kuwa Mungu wake na kumtolea Mungu fungu la kumi, lakini ahadi hiyo Yakobo ataitekeleza tu endapo Mungu atatekeleza yale aliyosema Yakobo kwanza. Haleluya! Ndio maana anasema ikiwa Mungu atakwenda na mimi, ikiwa atanilinda, ikiwa atanipa chakula nile, ikiwa atanipa nguo nivae, atanilinda, nitarudi nyumbani kwa amani, ndipo Bwana. Maana yake nini? Inadai Mungu atekeleze, ndipo Yakobo atekeleze. Haleluya, haleluya! Ndio maana nikasema nadhiri ni ahadi inayodai utekelezwaji kwanza wa aliyewekewa, ndipo alipoweka tekeleze. Kwa sababu kwenye nadhiri kuna anayeweka nadhiri na kuna anayewekewa nadhiri, na inadai anayewekewa nadhiri atekeleze kwanza, ndipo anayeweka atekeleze. Sasa anayeweka nadhiri ni Yakobo, anayewekewa nadhiri ni Mungu. Na Yakobo anasema Mungu atekeleze kwanza, ndipo mimi nitekeleze. Ndio maana ya nadhiri, kwamba nitatekeleza ikiwa Bwana atakwenda pamoja na mimi, ikiwa Bwana atanilinda, ikiwa Bwana atanibariki, ikiwa atanipa nguo, atanipa chakula nile, ndipo atakuwa Mungu wangu. Maanake anataka kumwambia, ukisoma pale mwanzoni Mungu alipomtokea kwenye ndoto anasema mimi ni Mungu wa baba zako, ni Mungu wa Ibrahim, ni Mungu wa Isaka. Hajawa Mungu wa Yakobo bado, ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka. Na alipomtokea, alimtokea akamwambia mimi ni Mungu wa baba zako. Hakusema mimi ni Mungu wako, alisema mimi ni Mungu wa baba. Anamwambia kama ni Mungu wa baba zangu na kuwekea hii nadhiri, ukiitekeleza, cha kwanza utakuwa Mungu wangu pia, cha pili nitakutolea fungu la kumi kwenye kila utakachonipa. Haleluya, haleluya. Sasa unisikilize vizuri. Shida sio kuweka nadhiri. Shida ni unapoweka alafu Mungu akatekeleza eneo lake na wewe usitekeleze eneo lako. Haleluya, haleluya, haleluya. Tatizo ni nini? Unapoweka nadhiri unampa Mungu atekeleze kwanza eneo lake, alafu wewe utekeleze eneo lako. Na Mungu ni mwaminifu, huwa anatekeleza eneo lake, na akishatekeleza eneo lake anadai wewe utekeleze eneo lako. Sasa usipotekeleza eneo lako, hiyo nadhiri inageuka kuwa kifungo cha nafsi yako. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu ni maneno ya ahadi yaliwekwa, huwe na uhakika Mungu akishatekeleza eneo lake atafuatilia eneo lako, atarudi kukufuatilia, atarudi kukukumbusha, atarudi kukuambia, atafuatilia eneo lako, kwa sababu eneo lake alishatekeleza tayari. Kwa hiyo, kwa sababu ni ahadi ya pande mbili inayodai kutimizwa na kutekelezwa, akishatekeleza eneo lake, huwe na uhakika lazima atarudi kwako kukudai utekeleze eneo lako, na usipotekeleza ndiko shida inakoanzia. Haleluya, haleluya. Okay, twende Mwanzo 31 mstari wa kwanza, mstari wa 13. Mwanzo 31 mstari wa 13 anasema hivi. Ngoja nianzie wa 12. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa, nao wana marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mstari wa 13. Mimi ni Mungu wa Betheli. Sikiliza kitu ambacho Mungu anasema. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo Na kuweka nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Haleluya, haleluya. Okay, sina muda wa kukueleza kila kitu. Yakobo alifika kwa Labani salama, akapata nguo akavaa, akapewa na utajiri mkubwa. Biblia inasema ukisoma kule juu, alikubaliana na mjomba wake Labani ya kwamba kondoo watakaozaa wenye madoadoa ni wa Yakobo na weupe ni wa mjomba wake. Alafu ikatokea kila mnyama akizaa anazaa mwenye madoadoa. Haleluya, haleluya. Wameenda, mjomba wake akajua atafilisika, akabadilisha mpango, akasema sasa, tangu sasa wenye madoadoa na weupe watakuwa wa kwangu, lakini wakizaliwa wenye marakaraka ni wa kwako. Sasa mstari wa 12 ndipo anaposema sasa, kila kondoo aliyezaa akazaa kondoo mwenye marakaraka. Haleluya. Kuna namna Yakobo alianza kujua kwamba anafanikiwa kwa ajili ya nguvu zake, anafanikiwa kwa ajili ya jitihada zake, anafanikiwa asijue nadhiri aliyoweka Betheli ndiyo inayomfanikisha. Ndiyo maana Mungu alipomtokea, kitu cha kwanza alimkumbusha akamwambia, mimi ni Mungu wa Betheli, pale uliponiwekea nadhiri. Anamkumbusha Yakobo nadhiri aliyoweka, anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli, pale nilipokutokea ukaniwekea nadhiri. Sasa rudi kwenye familia yako, rudi nyumbani ulikozaliwa. Kitu gani Mungu anaanza kufuatilia? Anaanza kufuatilia nadhiri ya Yakobo aliyoweka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameshatimiza eneo lake. Haleluya, haleluya. Amemfikisha salama, amempa wake, amempa kila alichokuwa anahitaji. Sasa Mungu, Yakobo inawezekana alisahau kila ambacho Mungu walikubaliana. Mungu alipokuja alijitambulisha kama Mungu wa Betheli, pale uliponiwekea nadhiri. Kwa nini ajitambulishi tena kama Mungu wa babake, kama Mungu wa Ibrahim, kama Mungu wa Isaka? Anajitambulisha kama Mungu wa Betheli, akitaka kuonyesha kwamba sikufuatilii tena kwa ajili ya baba yako, sikufuatilii tena kwa ajili ya Isaka wala kwa ajili ya Ibrahim, nafuatilia nadhiri tuliyokubaliana mimi na wewe. Unalo deni kwangu kwa sababu mimi nimetekeleza, wewe hujatekeleza. Ndio maana anasema mimi ni Mungu wa Betheli. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, twende sura ya 35 mstari wa kwanza. 35 mstari wa kwanza anasema hivi: Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukaweke huko, ukae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Okay, kitu gani nataka uone? Kwa nini kila Mungu akija kwa Yakobo anajitokeza kama Mungu wa Betheli? Kwa nini? Kabla ya nadhiri, Mungu alikuwa akija kwa Yakobo anajitambulisha kama Mungu wa baba zake. Na kwenye ndoto alipomtokea sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza alisema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka. Hakusema. Lakini baada ile nadhiri iliyowekwa pale Betheli, na Yakobo akasimama nguzo ya jiwe akatia mafuta. Tangu pale unaona Mungu akija kwa Yakobo anakuja kama Mungu wa Betheli. Ndiye Mungu wa Betheli pale nilipokutokea wakati unamkimbia Esau. Kwa hiyo rudi uende Betheli ukanijengea madhabahu pale wakati ule unamkimbia Esau. Jaribu kumwambia Yakobo mafanikio Kumbukumbu sura ya 23 kuanzia mstari wa 21 mpaka 23. Anasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako. Hebu sema hataacha kuitaka. Ile kwamba umesahau, usifikiri Mungu amesahau. Haleluya. Na ndio maana alikuwa anajaribu kumkumbusha Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli, ili Yakobo akumbuke ile nadhiri. Ile tu kwamba umeweka na umesahau haimaanishi kwamba Mungu amesahau. Anasema hataacha. Akisema hataacha maanake nini? Ataendelea kufuatilia, hataacha kuitaka kwako, hataacha kuifuatilia mpaka umeitambua, mpaka umeiondoa. Alafu anasema hivi, nayo hivi itakuwa dhambi kwako, lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Kwa hiyo nadhiri ikiwekwa, isipokamilishwa, isipotolewa kama ilivyowekwa, kuna namna haibaki tena nadhiri, inageuka kuwa dhambi. Haleluya. Na Mungu akatimiza neno lake, na mimi sijatimiza la kwangu, na Mungu kutimiza na Mungu amekumbusha timiza, itageuka kuwa dhambi. Sasa na unajua ikigeuka kuwa dhambi, maanake inaanza kuzaa matokeo yasiyofaa kwenye maisha. Haleluya, haleluya. Ndicho anachosema ya kwamba ukimwekea Bwana nadhiri usikawie kuiondoa, kwa maana kwako nayo itakuwa dhambi kwako, lakini ukijizuia usiweke, haitakuwa dhambi kwako. Maanake ukishaiweka usipoitekeleza, kuna ikifika muda ambao ilipaswa itekelezwe haijatekelezwa, haihesabiki tena mbele za Mungu kama nadhiri, ila inageuka kuwa dhambi. Ni kwa sababu Mungu ametimiza eneo lake, wewe hujatimiza eneo lako, kwa hiyo una deni mbele za Mungu. Na kama una deni mbele za Mungu, anasema linageuka kuwa dhambi. Maanake unapokuja kuitimiza nje ya muda, lazima uanze na toba. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema hivi, yaliyotoka midomoni mwako yashike kufanya kwa Mungu, kwako inabaki ahadi, lakini kwa Mungu sio ahadi, ni sadaka. Haleluya. Ni sadaka ya nini? Ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Ni sadaka ya hiari, ni sadaka ya hiari uliomwahidi Mungu kwa kutamka. Anasema ni sadaka yako ya hiari, na kwa sababu hiyo ni sadaka ya hiari. Anapokuja kuidai kwako, hadai kama ahadi, anadai kama sadaka. Hadai tu kama nadhiri, anaidai kama sadaka. Na kwa sababu hiyo usipoitekeleza, sio ahadi, unadaiwa sio nadhiri, unadaiwa sadaka. Haleluya. Umewahi kufikiri Mungu anakudai sadaka? Yaani ni sana umemwambia hivi, Mungu, hii 10,000 kwa kweli ni ya kwako, alafu ukaiombea kabisa kama sadaka, alafu ukaingia ukachukua ukatumia kwenye matumizi yako, maanake umegeuka kuwa Mungu wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. So ukishasema ni ya Mungu, ukishasema akifanya hivi.
Unaweka alafu usiondoe. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Okay, pointi nyingine, pointi nyingine. Nadhiri hutolewa mara nyingi wakati wa taabu. Sasa hii itajibu pointi ya kwa nini unaweka alafu usiondoe. Inawezekana mazingira uliyokuwa nayo ndio yaliyokusukuma ukaweka. Haleluya, haleluya. Hii ndio itakusaidia kujua ni kwa nini unaweza ukaweka alafu usiondoe, kwa sababu wakati mwingine mazingira yanakusukuma kuweka, alafu wewe unafikiri ninajaribu kumbembeleza Mungu ili afanye, bila kujua kwa Mungu imeingia kwenye deni tayari. Okay, turudi kwenye Mwanzo sura ya 27 kuonyesha vitu vichache. Mwanzo sura ya 27. Mwanzo sura ya 27 mstari wa 41 naweza tukasoma mpaka 44. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zimekaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu akamwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke. Tumsifu Yesu Kristo. Nachojaribu kukuonyesha ni kilichomsukuma ya Yakobo kuweka nadhiri. Kachukua mbaraka wa mzaliwa wa kwanza wa kakake Esau. Alafu Esau ameleta chakula, mnakumbuka ile habari. Baba yao amewambia nipikie chakula kizuri nile niwabariki. Wakati Esau ameenda kuwinda, Yakobo mama yake akamwandalia chakula kizuri, alafu akapeleka. Haleluya. Akajifanya yeye ni nani? Ni Esau, kwa sababu mzee Isaka alikuwa amepofuka kwa sababu ya uzee. Na ilitumika mbinu ya ajabu. Kuna kitu kikubwa sana kwenye hiyo mistari ambacho hatuwezi kukiongelea. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuna hila ya ajabu ilifanyika. Sababu yule mama alichinja kondoo, akapika chakula kizuri, na akajua Esau ana manyoanyoa, akachukua ile ngozi akaikwangua vizuri, akamvika Yakobo ili afanane na Esau. Baba yake atakapompapasa aone manyoya nyoya. Hiyo ni ishu inatengenezwa kati ya mtoto wa kiume na mama yake. Na akapeleka chakula. Mzee Isaka akasema sauti ni kama Yakobo, lakini ngozi ni kama ya Esau. Akala akashiba, akambariki. Alipomaliza kumbariki, Esau naye akaja na chakula. Asema, baba, nimeleta chakula ili unibariki. Babake akamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Esau. Akamwambia, aliyekuja kabla yako ni nani? Ndipo wakagundua kumbe Yakobo ndiye aliyeiba zile baraka. Haleluya, haleluya. Na akamwambia babake, huwezi kunibariki na mimi? Babake akamwambia, nimeshamfanya mdogo wako awe mkubwa wako, utamtumikia yeye. Nimeshampa baraka zote za mzaliwa wa kwanza. So Biblia inasema Esau akahuzunika moyoni na akasema, siku za kufa kwa baba zimekaribia. Huyu mzee akiondoka tu, tukimaliza msiba na mmaliza Yakobo. Ndicho alichokuwa anawaza Esau moyoni. Na mama yake akasikia, akamwita kwa siri, akamwambia, Esau, ondoka kabla babako hajafa. So ndugu yako ameapa akimaliza msiba wa baba unafuata wewe. Sasa unaweza kuelewa Yakobo aliondokaje. Haleluya, haleluya, Haleluya. Unaweza ukapata picha Yakobo aliondokaje, na haikuwa swala la kimwili kama unavyofikiri, lilikuwa swala la kiroho. Na ndio maana nenda kacheki mpaka kuna makabila mengine ambayo leo mtoto wa kwanza wa kiume anarithi upande wa baba, mtoto wa pili wa kiume anarithi upande wa mama. Kwa nini? Ilianzia huko. Yakobo alikuwa karibu na mamake kuliko Esau. Esau mtoto wa kwanza alikuwa karibu na babake kuliko Yakobo. Kwa kwenye ile familia Esau alikuwa mtoto wa baba, Yakobo alikuwa mtoto wa mama. Haleluya. Haleluya. Na Esau anatakiwa apokee mbaraka na urithi kwa baba yake, Yakobo anatakiwa akapokee kwa wajomba zake, kwa Labani alikotoka mama yake. Sasa mama na mtoto wakazunguka, Yakobo akabeba zote, za kwa baba na za kwa mjomba. Haleluya. Haleluya. Sasa yuko safarini anakimbia, ndio amefika mahali amechoka, anaenda kwa mjomba, hajui anaenda kuanzaanzaje hayo maisha, hajui anaenda kuanza na nini, haelewi safari iliyobaki mbele yake, atavukavukaje afike kwa Labani, hajui kitakachotokea njiani, amechoka, amelala usingizi mahali hapo, haelewi huko mbele kuna nini, hana uhakika wa kupata mavazi ya kuvaa, hana uhakika wa kupata chakula huko mbele, hajui kinachoendelea mbele ya safari yake. Ile hali ikamsukuma kuweka nadhiri. Haleluya. Haleluya. Ile hali ndio iliyomshawishi Yakobo akasema, kwa kweli Mungu ukinitoa hapa mimi nitafanya hivi, ukinisaidia nikivuka tu hapa nitafanya hivi. Kwa nini? Mahali alipokosa majibu anataka Mungu aingilie kati. Ni mahali ambapo haoni mwelekeo, anataka Mungu aingilie kati. Akaweka nadhiri akasema, Mungu ukiwa na mimi ukanisaidia nikavuka hili eneo salama, utakuwa Mungu kwangu, na chochote utakachonipa mimi nitakupa sehemu ya 10 ya hicho kitu. Kitu gani kinamsukuma? Hali halisi aliyonayo, mazingira aliyonayo, shida aliyonayo saa hiyo, tabu inayompata saa hiyo ndiyo inayomsukuma kuweka nadhiri. Lakini cheki, baada ya hiyo shida kwisha na baada ya Mungu kumbariki, alisahau ile nadhiri mpaka Mungu alipomfuata akamwambia, mimi ni Mungu wa Betheli pale uliponiwekea nadhiri. Kwa nini? Kwa sababu shida iliyomfanya akaweka nadhiri imeisha. Haleluya. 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 Kwa wakati anasema kwenye ile sura ya 28 mstari wa 22 ya kwamba Mungu akiwa na mimi, ni kwa sababu ya kule alikotokea, ni kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo wakati huo. Kwake yeye hayakuwa mazingira marahisi, na ndiyo yaliyomsukuma kuweka hiyo nadhiri. Na ndio maana cheki, mara nyingi ahadi kwa Mungu unatoa wakati gani? Unatoa mahali ambapo huna majibu na hali ulionayo. Na saa hiyo unaweza ukaongea kila kitu ukifikiri unamshawishi tu Mungu ili afanye, na hujajua madhara yake. Haleluya. Haleluya. Si kama unaelewa. Umewahi kufikiri kabisa unaweka nadhiri, unamwambia ati Mungu, ukinipa tu chakula na nguo, kwa kweli nitakutumikia. Chakula tu na nguo, ndicho alichosema Yakobo. Yaani ukinipa tu chakula na nguo, utakuwa Mungu wangu na nitakutolea fungu la kumi. Unaweza ukaelewa alikuwa kwenye hali gani, alikuwa anapita mahali gani. Ile hali ndio iliyomfanya akaongea alichoongea. Sasa tabu ni kwamba kwa nini wakati mwingine inakuwa shida kuiondoa? Ni kwa sababu baada ya hiyo hali kubadilika, ni mara chache sana mtu atakumbuka alichosema. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu angalia Zaburi Zaburi ya 66. Zaburi ya 66. Zaburi ya 66 mstari wa 10 mpaka wa 15 anasema hivi: kwa maana umetupima e Mungu, umetujaribu ijaribiwavyo fedha, ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotuelemea. Nataka usikilize maneno vizuri. Ulitujaribu kama ijaribiwavyo pesa. Maana yake nini? Ni watu walipita, hawa watu walipita kwenye majaribu. Anasema kwa maana umetupima e Mungu. Maana kuna mahali walipita, maisha yao yalipita kwenye kipimo. Anasema hivi, umetujaribu ijaribiwavyo fedha. Maanake kuna mahali walikuwa wanapita kwenye jaribu, sio tu kipimo, lakini kwenye jaribu ambalo lilikuwa linawajaribu kama pesa inavyojaribiwa. Alafu anasema mstari wa 11, ulituingiza ndani ya wavu. Maanake waliingia kwenye mitego. Haleluya! Waliingia kwenye nini? Kwenye mitego. Alafu anasema hivi, na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotuelemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Haleluya! Si kama unaona anachosema, ulitujaribu kama fedha inavyojaribiwa, ukatupima, ukaleta, ukaweka mizigo mizito viunoni mwetu, ukaleta watu juu ya vichwa vyetu. Manake walitawaliwa, kuna watu walikuja wakawatawala. Alafu anasema tulipita kwenye maji na tukapita kwenye moto. Alafu anasema ukatutoa ukatuweka panapo wingi. Haleluya! Anaeleza mahali walipopita, anaeleza changamoto walizopita, anaeleza shida zilizompata na namna Mungu alivyomtoa kwenye hayo mazingira na kumweka panapo wingi. Sasa sikiliza anachosema. Anasema hivi, nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kilizinena nilipokuwa tabuni. Hebu sema tabuni. Tabuni. Okay. Anasema hivi, nitakuja kwako na kafara, nitaziondoa nadhiri zangu ambayo kinywa changu kiliziweka na midomo yangu ilizinena wakati napita kwenye ule moto, wakati napita kwenye yale maji, wakati napita kwenye lile jaribu, wakati wale watu wametutawala, wakati umeweka mikononi mwetu, wakati tunapita kwenye zile hali, kuna maneno tuliongea, kuna nadhiri tulisema, kuna vitu tulisema kwamba endapo Bwana atatutoa, endapo Mungu atatutoa, tutakwenda kumtolea sadaka, tutaingia nyumbani kwake na vinono. Sasa anasema Mungu akawatoa akawapeleka panapo wingi. Anasema sasa tutaingia nyumbani kwako na kafara kwa ajili ya nadhiri ambazo tuliziweka wakati tulipokuwa tunapita kwenye moto, wakati tunapita kwenye maji, wakati tunapita mahali pagumu. Kitu gani nataka uone? Mara nyingi nadhiri zinatolewa na watu saa wanapita mahali pagumu, lakini baada ya Mungu kufanya, si wote tunakumbuka kufanya. Na anasema inageuka kuwa dhambi kwako. Si unaweza ukatamka ukifikiri na mshawishi Mungu ili afanye, na wakati mwingine unaweza ukatamka maneno magumu Ni kitu kitakachofanya kazi, ni kitu kitakachofuatilia, ni Mungu atafuatilia hayo maneno. Naye anasema yasipotekelezwa yanageuka kuwa dhambi. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, pointi nyingine.